Nataka nitoe unabii kidogo. Yes, nimeanza kuwa nabii siku hizi juu ya tukio takatifu ambalo litafanyika Tanzania kesho. Ni tukio takatifu, naliita takatifu kwa sababu ni tukio ambalo linaweza kutekelezwa na Mungu pekee. Lakini kesho kuna baadhi ya wanadamu waliopewa umungu ambao watatekeleza tukio hilo. Ni tukio la kuondoa dhambi. Yes. Najua ni jambo rare sana kukutana nalo. Sana sana ukijitahidi utakutana nalo kwenye Biblia, labda umesoma Injili za Yesu. Unajua kwenye Biblia kitabu cha Isaya 1:18, Nabii Isaya anasema kwamba ingawa dhambi zako ni nyekundu kama damu, Mungu anaweza kuzisafisha na kuzifanya safi na nyeupe kama sufi. Kesho kuna ile tume ambayo iliundwa na mtukufu Mungu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumsafisha, hatimaye itatekeleza wajibu wake, itafanikisha kile kilichokusudiwa, itafanya kazi takatifu ya kumsafisha muuaji, mkandarasi wa mauaji ya maelfu ya Watanzania maskini na kumfanya kuwa safi kama theluji. Itamwambia, ndugu Samia, ingawa dhambi zako ni nyekundu kama damu, ingawa mwili wako umejaa matobo matobo ya dhambi kwa kuua maelfu ya Watanzania, sisi tume ya Jaji Chande na wenzetu tutakusafisha na kukufanya mweupe kama theluji. Tutakutakatifusha kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo ni tukio rare sana la kimungu ambalo litatokea. Kwa hiyo namuencourage kila mmoja atoke akalishuhudie, kwa sababu ni mara chache sana Mungu kuvaa binadamu kwa staili hiyo na kuondoa dhambi. So toka ukashuhudie. Na nafahamu kwamba hadhira ya ripoti ya tume ya Chande sio wewe. Ai, najua kabisa sio wewe. Hadhira ya ripoti ya Chande ni wahisani wa kimataifa, wadau wa maendeleo, wale ambao wakati mwingine tunawaitaga mabeberu. Hao hao, yes, hao ndio hadhira ya ripoti ya tume takatifu ya Chande. Hao wenye nguvu ya kuzuia mikopo, hao wenye nguvu ya kuzuia misaada, hao wenye nguvu ya kuweka vikwazo, hao ndio hadhira ya ripoti ya tume hii. Kwa hiyo wewe na mimi, ndugu yangu, sisi tutakuja kama spectators tu kushuhudia huu utukufu mkuu na kuzifuta dhambi zake za mauaji tulizoshuhudia wote wazi kabisa na kumfanya kuwa safi kama theluji. Kesho niwakumbushe kwamba tume imefanya kazi kubwa sana. Tume takatifu imepiga kazi sio mchezo. Imemhoji Ole Sabaya. Wa nini? I don't know. Yule yule jamaa ambaye mtukufu alimkamata akamweka ndani baada ya kufanya ushenzi wa hali ya juu. Imeenda kumhoji bwana, tume imefanya kazi. Imemhoji Yeriko Nyerere. Sio kazi ndogo. Imewahoji wale jamaa wa vyama shikizi, wale walionunuliwa ma V8 na mtukufu Samia. Imewahoji. Sio kazi ndogo. Bahati mbaya tu tume haikuwa na muda wa kutosha wa kumhoji mhandisi mkuu wa mauaji Samia Suluhu Hassan. Wewe umeona, uliona, umeona, umefanikiwa kuona hata picha moja ya tume ikimhoji mtukufu Samia? Ano, haikuwa na muda wa kutosha. Anyway, muda ukiruhusu ndugu yangu, kesho toka ukashuhudie tukio hili kubwa, tukio la mwanadamu kufanya kazi ya Mungu. Kesho tutashuhudia yale maneno yaliyoandikwa kwenye Isaya 1:18, tena yakitekelezwa na mwanadamu, sio Mungu. Yes, mwili wa Samia uliojaa Damu na matobo na harufu ya ushenzi aliofanya kwa maelfu ya Watanzania, wazi kabisa, mchana kweupe, kila mtu akishuhudia, utatakaswa na kufanywa kuwa mweupe kama theluji. Nani mwingine mwenye nguvu ya kufanya hivi isipokuwa Mungu mtu? Toka ukashuhudie ndugu yangu. Ila wakati unashuhudia, nikukumbushe msemo wangu pendwa wa Kispaniola. Unasema lo que au anque la mona se vista de seda, mona se queda. Hata kama utampaka nguruwe wanja na lipstick kiasi gani, bado atabaki kuwa nguruwe